Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, nataka nizungumze maisha ya aina tatu: maisha ya dunia, maisha ya barza ambayo ni maisha ya kaburini, na maisha ya akhera ambayo ni maisha ya milele. Tukianza na maisha ya dunia, hii ndio maisha tunayoishi kwa sasa, ni maisha ya mitihani na majaribu. Hapa ndipo mtu anafanya matendo mema au mabaya. Ni maisha ya muda mfupi sana ukilinganisha na maisha yanayokuja. Mfano, kufanya kazi, ibada, familia, haya yote ni sehemu ya dunia. Lengo kuu kujitayarisha kwa maisha yajayo. Hayo ndio maisha ya dunia. Maisha ya barza ambayo ni maisha ya kaburini, haya ni maisha ya kati baada ya kifo mpaka siku ya Kiyama. Mtu akifa anaingia kwenye alama nyingine ya maisha. Kuna neema au adhabu kaburini kulingana na matendo yako. Kuna maswali ya malaika Munkar na Nakir, roho inaendelea kuishi kwa namna ambavyo sisi hatuioni, Allah ndo anajua. Ni kama daraja kati ya dunia na akhera. Hii ndo maisha ya kaburini. Maisha ya akhera ni maisha ya mwisho. Hii ndo maisha ya mwisho baada ya kufufuliwa siku ya Kiyama. Watu watafufuliwa na kuhukumiwa. Kuna pepo janna na kuna moto jahannam. Hapa hakuna kufa tena. Hapa ndipo malipo ya milele yanapatikana. Kuhusu kudumu kwake, dunia haidumu, ni ya muda mfupi. Barza ambayo ni maisha kaburini inadumu mpaka kiyama, lakini sio maisha ya milele. Akhera ndio maisha ya milele kabisa kabisa. Watu peponi watadumu milele katika neema, watu motoni baadhi yao watadumu milele katika adhabu. Dunia ni sehemu ya kupanda kazi, barza kaburini ni sehemu ya kusubiri akhera, na akhera pia ni sehemu ya kusubiri matokeo. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh.